Mke wangu, hata mlango ufungwa lakini hawajawahi kufungwa jela. Au sio bwana? Sasa mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mpaka sisi nimekaa najiuliza maswali mengi sana katika kichwa changu. Hivi huyu Mungu atakuwa yuko na mipango gani na hii ndoa yetu? Yaani huwezi amini, nimetoka mtaani, nimetoka kung'ang'ana, kupigana kwa ajili maisha yetu yaweze kuwa vizuri, lakini sijafanikiwa kabisa yani. Yaani hapa nilipo sina hata sumu yani mke wangu. Sijui nifanyeje. Lakini katika michakato yangu nikafikiria, nikatoa plan B. Unajua si wanaume akili zetu ndefu sana. Kwa mke wangu nimekumbuka wewe uko na wazazi wako. Kama itawezekana mke wangu ufunge virago vyako uende kwenu. Uko na wazazi. Ukifika nyumbani kwenu utakaa pale kwenu, alafu mimi mambo yangu yakiwa vizuri, inshallah Mungu akinijalia, utakuja nyumbani mke wangu na tutaishi vizuri. Unaonaje hilo wazo mke wangu?
Lakini mume wangu, si unaniambia kwamba tukioana tutaishi katika shida na raha? Mbona kwa wakati kama huu mgumu ambao sasa shida zimekuja, mume wangu niende nyumbani? Kule nyumbani kuna lipi la kufanya? Kama ni kwa shida tutaishi hapa kwa shida mume wangu. Na lazima tupambane katika hili janga hili mume wangu, na tutamaliza tu haya yote.
Mwanamke mwongo huyu anajifanya anaweza kuvumilia na maneno mazuri wakati siku mbili akikosa chakula analia. Sasa mke wangu bwana, unajua maneno yako ni mazuri sana. Utadhani angeweza kugeuka yakawa chakula tukakula, lakini kwa bahati mbaya hiyo plani yako haiwezi kufanya. Mke wangu wewe, kitu ambacho ni cha kufanya saizi, unafaa uende kwenu. Mimi siwezi kufukuza wewe, wewe ni mke wangu lakini unafaa uende kwenu. Ah, mimi nimechanganyikiwa bwana. Sasa utakula nini hapa nyumbani? Itabidi uende nyumbani bwana. Da.
Kuna yule rafiki yako yule anaitwa Pascal, anaweza kuja akakusaidia kwa kipindi kama hichi ambaye tunapitia shida namna hii. Yeye ana uwezo kidogo, amefanikiwa mume wangu, anaweza akaja akakusaidia.
Mwanamke anakaa yuko na point. Lakini kitu ambacho kijui mke wangu kuhusu yule bwana, Bwana Pascal ni bahili yule. Hatoi hata shilingi 5, utamuita hapa bure. Sina mjua ni rafiki yangu yule. Hatoi kitu yule. Mtu ambaye ashampiga baba yake nyundo wiki iliyopita kwa sababu ashachukua slesi ya mkate. Slesi hiyo moja na akamzibua. Sembuse sisi hapa bwana. Ali yule venye yuko na roho ngumu, mweusi kama pua ya umbwa. Kitu kimoja mke wangu kinachoweza kumleta yule bwana hapa nyumbani, labda tumdanganye. Mwambie mume wangu bwana hasikii vizuri. Mume wangu ni mgonjwa, atafika hapa ndo atakuja toa pesa tupate kukula na sisi basi. Hem, fanya hivyo bwana.
Acha basi nimjaribu. Hello Shem. Mambo. Rafiki yako hapa nyumbani mgonjwa sana. Unaweza fika hapa nyumbani saa hii tu. Sawa Shem, nitashukuru kwa msaada wako. Ah, sawa.
Maji amesema anakuja. Songea songea nijilaze hapo ndo kuja uone ni mgonjwa kweli. Songea songea.
Shemegi, pole kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante shemegi.
Sasa tatizo kubwa so umesema ni nini shemegi?
Yaani hata sielewi shemegi. Nilikuwa nimetoka zangu msalani.
Kidogo kidogo shemegi, kidogo kidogo. Hello bwana Peter Mramba. Ya, ni Pascal huyu. Sasa kuna ile issue yetu ile ya ile plot ya Mloji. Sasa nilikuwa nataka kutumia hizo milioni 8. Tutamalizana. Ah, sawa, hakuna shida. Ah, bwana hakuna shida. Ah, sawa sawa sawa. Wakati mwema. Ah, pole shemegi kwa kukata kauli. Unajua simu za kazi mara nyingine inabidi. Shemegi, ulikuwa unasema mgonjwa anaumwa sana, shida ni nini haswa?
Yaani nilikuwa nimetoka zangu msalani shemegi. Nimemkuta amedondoka pale. Sasa imenilazimu yani nimchukue mpaka hapo unapomuona shemegi. Hali yake kama unavyoiona, ni kama ana malaria vile yani.
Hasa mimi niko na njia tatu zenye naweza nikamsaidia huyu bwana. Njia ya kwanza, huyu bwana mchemshie mwarobaini.
Nimejaribu kumchemshia hata mwarobaini, lakini hali yake bado iko vile vile kama unavyomwona shemegi.
Oh, kama hiyo sasa haijafanikiwa shemegi, itabidi huyu kama kuna unga kidogo mchemshie uji mwembamba mwembamba nyororo sana.
Baba, nishajaribu hata uji lakini haupandi kabisa.
Sasa kama hiyo njia pia imeshindikana, njia tatu ya mwisho itabidi huyu ukamnunulie glucose. Unajua glucose shemegi? Sasa Mjaribu glucose huyu, nadhani itamsaidia.
We bwana Pascal.
We bwana tulia wewe, tulia, tulia. Siwe ni mgonjwa wewe, tulia hivi.
Hivi wewe kinachokushinda kutaja chips kuku ni nini wewe? Wewe mbona bwana ni bahili wewe? Haiwezekani mimi na mke wangu tumekaa hapa tumetumia akili zetu tumesema tukudanganye angalau uje utoe pesa, lakini umeng'ang'ana tunasema tumie glucose. We nesi, we doctor. Ha? We nesi, we doctor. We vipi bwana wewe?
Ai, yani mwanaume mzima wewe badala ya kutoka mtaani ufanye kazi, unajiketisha tu, unajimbisha taarabu na mke wako. Kweli?
Kama vipi tuache 10,000 mimi na mke wangu tuishi leo hapa. Hakuna cha kazi wala nini.
Kitu ambacho unakisahau wewe bwana wewe. Wewe mke wako mzuri sana wewe. Yaani usipochunga shepo ako nalo mke mwenyewe. Eh bwana wewe usipochunga wewe, huyu mke wako atakuja atachukuliwa na watu wenye pesa kama mimi.
We Pascal bwana, we bwana Pascal bwana. Tupe pesa tuishi leo bwana.